Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa anashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Lakini pia alikuwa akifanyiwa mahojiano na moja ya kituo cha TV pale pale Misri.
Ndio.
Akazungumza akaambia, kwa nini nyie mmekuwa mkikimbilia sana Misri kwa ajili ya kambi?
Ndio.
Akasema kwani timu ipi ambayo imekuwa ikichukua ubingwa wa kombe la CAF mara nyingi? Akaambiwa National Ahly. Akaambiwa ndio maana tunakuja huku kwa sababu tunataka hii atmosphere, tunataka kuona namna ambavyo timu za huku zinajiandaa pia. Lakini kwenye swala la kutaka mchezaji ameliweka hilo kwamba anaamini kwamba Jayrut ambaye ni mzabuni huyu wa masuala ya mechanized za Simba, na yeye aliweka wazi kwamba Simba anapomhitaji mchezaji yoyote mkubwa, yeye yuko tayari kwa ajili ya kwenda kumsajili, na aliweka wazi hilo Fadlu Davids kabisa kwamba anaamini Jayrut anaweza akafanya hilo, akampatia mchezaji ambaye ana utofauti mkubwa zaidi, ambaye anaweza akahusika zaidi katika kufanya maamuzi. Anahitaji mchezaji ambaye anaweza akawa na maamuzi
Ambayo baada ya kupitia pitia huko kwenye peji na kukochoa huko kwenye vyanzo, umemnasa nani mchezaji mkubwa
vya kwangu. Mpaka sasa kile Fadlu ambacho anajaribu kukielezea, anasema binafsi anasema awe muwazi. Sasa niwe tu muwazi, nahitaji mchezaji mwenye X factor kwenye eneo la ushambuliaji. Anasema yeye anaamini amepata support kubwa sana kwa Rais Mohamed Dewji Mo, na anaamini kwamba tunapoelekea mwishoni mwa usajili Jayrut anaweza kumsaidia kumpata mchezaji huyo mmoja mkubwa ambaye anaweza kutupa tofauti kwenye eneo la mwisho. Na anasema unakumbuka pia baadhi ya mechi ngumu za msimu uliopita walikuwa wanakosa mchezaji mkubwa ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kupa hizo X factors, kwa maana mechi kama ile fainali dhidi ya Yanga, anasema tulikuwa tunakosa mchezaji kama huyo ambaye alikuwa anaweza kuamua mechi. Na anasema na unajua pia tunahitaji kuwa overtake, kwa maana kwa unataka kuwapiga Yanga bao. Hicho ndicho ambacho anasema. Unajua kwa kiasi gani wanakuwa bora kwenye mechi kubwa, lakini tuna kazi kubwa ya kufanya kimataifa. Fadlu Davids akiwa anajaribu kuelezea hilo wakati wa mahojiano. Sasa mmoja wa wachezaji ambao wanahusishwa hapo ni bwana mdogo Allan Okello, kwamba Okello anaweza akawa na vitu vingi zaidi ambavyo anaweza akavifanya.
ambavyo ndo anavihitaji zaidi kocha Fadlu?
Na huko nyuma kama unakumbuka kuna nyota kutokea pale ASEC Mimosas alikuwa anatajwa kwa maana ligi ya Ivory Coast, lakini ile issue ilikwama. Anajaribu kuangalia uwezekano wa kumtoa Joshua Mutale ili aweze kumpata Allan Okello. Na Okello ni kwa sababu ana X factor of course. Au ukimtazama Okello anaweza, he can score lakini pia he can assist well. Anaweza akafanya vitu vyote kwa pamoja. Age yake, determination, lakini pia hata ile aina yake tu ya uchezaji, discipline, unajua age yake, lakini ukiangalia umri mdogo, lakini discipline, mchezaji ambaye anatamani zaidi kukua, sio? Kwa anajaribu kufikiria hilo na tusubiri kuona itakuwaje, kwa sababu Okello hapa katikati kwenye michuano ya CHAN, jamaa ofa alipata nyingi mno kutokea Uarabuni. Allan Okello alipata ofa nyingi sana kutokea Uarabuni, alipata ofa kutokea kule Saudi Arabia, Unaona eh? Alipata ofa kutokea Pyramid, timu kubwa kubwa zinamhitaji. So Fadlu Davids pia mmoja wa wachezaji wakati anamgombania Faisal Salum, pia Alan Okello alikuwa kwenye jina, tayari alishanoti hilo kwamba anamhitaji pia. So tusubiri kuona kama hilo jambo litatokea na
Na ukimwangalia staili yake ya uchezaji unaona kwa Simba pale kwa kikosi walichonacho kwa sasa anaweza akacheza na akamsaidia.
yes of course, kwa sababu Okello anaweza akacheza kama namba 9, anaweza akacheza kama namba 7, akacheza namba 11. Na mimi nimeshtuka kitu. Unajua Simba amemsajili Mohamed Bajaber Starboy. Starboy ni mchezaji mzuri sana, ananyumbulika sana, ni mzuri sana. Ukijaribu kumwangalia Bajaber, unakumbuka miaka ya nyuma kina Louis Miquissone ambao walikuwa wanaweza kukimbia, ku overlap, kupanda, kushuka, sio? Lakini Bajaber by nature ni mchezaji ambaye ni injury prone, mchezaji ambaye amekuwa akipata majeraha mara kwa mara. Na wewe unafahamu kwa nini hajacheza mechi nyingi za kirafiki? Ameshtua majeraha. Kwa hiyo Fadlu Davids anaumiza kichwa kwamba sasa itakuwaje? Mchezaji ambaye alimtegemea zaidi na of course tayari alishaenda kumuonyesha funga goli tayari kule kwenye pre-season. So lazima apate mchezaji ambaye yuko well determined, mchezaji ambaye anajua akiwepo uwanjani 90% anampata kikamilifu. Unaona, ambaye anaweza akawa na work rate kubwa na vitu kama hivyo. Inampa wakati mgumu kuona wachezaji wake wakubwa wanaanza kukumbwa na hiyo changamoto. Sasa anafikiria, na of course mpaka sasa hivi Jayrutty bado hajawapatia Simba mchezaji mkubwa wanaomtaka. Sababu walikuwa wanamtaka Faisal Salum, Azam wamepiga bao, sio?
Kwa hiyo kwa Alan kama wakimpata maana yake ndio mchezaji mkubwa alikuwa aloahidi kwamba atawaletea kama Alan Okello.
Hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Alan. Alan Okello ni one of the best player in East Africa now. Alan Okello one of the best, ni mchezaji ambaye anaweza kukupa vitu vingi sana. Lakini tusubiri kuona Fadlu lengo lake ni nini, kwa sababu mimi ukiniambia mchezaji mwenye maamuzi, so wao wameshampata Soa yule pale, na Simba walikuwa na hiyo changamoto katika eneo la mwisho, sababu ulikuwa unaona nafasi zinaweza kutengeneza nafasi 3 hadi 4 hadi 5.
Namba 9.
Leonel Ateba anapaisha mpaka dakika za ongezwa 15 pale katika uwanja wa KMC, nakumbuka hapo Mwenge dhidi ya Mashujaa, sijui unanielewa vizuri. Kayombo akasema sasa jamani, hili jambo sielewi. Watu wanapaisha tu, wanatungua minazi.
Ile mechi hadi mashabiki wakawa wanamcheka Ateba jukwani.
Ateba Kwa mchezaji wanakosa kuamua.
Yaani maisha.
Mechi ambazo Simba alikuwa anaweza kutangaza ubingwa zinamuumiza Fadlu mpaka kesho. Ukimuuliza atakwambia Coastal Union, Simba alikuwa anaongoza goli 2. Anatokea huko kusikojulikana, Hennes Malonga anafunga. Amesogea juu goalkeeper Musa Kamara. Baadaye Hassan Abdalla naye anapiga mbali vile vile. Lakini Simba anashindwa kufanya maamuzi. Mechi nyingine ambayo inamuumiza kichwa leo ukimuuliza anakuambia ni ile mechi ya Fountain Gate pale kwa Rababati. Simba tayari wanaongoza bao moja, ameshaukamata mchezo. Chasambi anasawazisha, lakini Simba anashindwa kuamua. Ateba na mwenzake nani Mkwala anagongana dakika za jioni pale. Ilimfanya kocha kamfedhesha sana. So amempata Soa, lakini watu ambao wana ubunifu katika eneo la mwisho, wachezaji wenye ubunifu, mtu kama Neo Maema ana ubunifu mkubwa wa kutoa pasi za mwisho, sio? Lakini pia mtu kama Jean Charles Ahoua ana huo uwezo pia, Elie Mpanzu ana huo uwezo, lakini kocha anahitaji mchezaji mwingine mmoja mkubwa.
Haya. Akimpata tutamuona.
Akimpata hataki kisingizio. Bana, nimeona kuna kanuni zimewekwa sawa hapa. Kuna kanuni zimewekwa zimebadilishwa juu kwenye ligi. Maboresho ya kanuni. Kuna baadhi ya wachezaji watakuwa be favored. Kanuni ya 41 inasema udhibiti wa wachezaji au mchezaji atakayeonywa kwa kadi ya njano katika michezo minne. Kadi za njano katika michezo minne hataruhusiwa kucheza mchezo mmoja ambao unafuata wa timu yake. Na kanuni ya awali ilikuwa inasema mchezaji akionyeshwa kadi michezo mitatu atakosa mechi moja, lakini nao ni michezo minne.
Imesogezwa kidogo.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa na kadi 3 za njano, Yusuf Kagoma. Alikuwa anaenda kukosa mchezo wa ngao. Amepona huyo. Friji liko kazini kaka. Kapona huyo.
Eh?
Mpaka michezo minne ndio unakosa. Raha sana. Lakini kanuni ya 39 waamuzi kipengele cha 7 ya ibara ya kwanza kamati ya waamuzi, TFF inaweza kupanga waamuzi kutoka nje ya Tanzania kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC.
Hiyo wamesisitiza.
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.